Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after OGA OBINNA ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare post fulani pale hivyo that imewacha lot of people wakiwa na ushangao sana. Na kupitia ile post, because ilikuwa video fulani pale hivyo ya OGA OBINNA akiwa na mtoi wake Lola. Na guys, you all mnajua the way Lola anakuanga vibe, like that kid anakuanga vibe sana ya. So kupitia ile post there's something that yule mtoi alikuwa anauliza OGA OBINNA, na pia kulingana na the way Obinna aliweza kumjibu, na hata kwenye video the caption that Obinna aliweza kuandika pale hivyo ilikuwa inaonyesha watu something that pengine inakuja soon or pengine kuna something that inaendelea kwenye ground na sisi wenyewe hatujui, because hata tukianza na story ya juzi kenye brother OGA OBINNA Leslie aliweza kusema pale hivyo kwenye show ya Obinna, ilikuwa inaonyesha vizuri that these two people like Obinna and Baby, like these two people huwa wana meet, yeah, because kulingana na the statement that OGA OBINNA brother Leslie aliweza kupeana juzi kwenye interview that alikuwa anafanyishwa pale hivyo kwenye show ya Obinna, ilikuwa inaonyesha vizuri that Baby and Obinna, yes, hawajaonekana wakiwa kwenye mtandaoni, like hawajaonekana wakipost anything kama wako pamoja, na hata kwenye show hawakuweza kumeet, but there's something that these two people wanafanya chini ya maji, yeah, because kulingana the way brother OGA OBINNA Leslie alikuwa anasema pale hivyo that there's a project that yeye OGA OBINNA and Baby wana plan, like there's a project that washaanza kufanya already, yeah. So now akasema pale hivyo that watu wangoje something nice, like something amazing, because ni kitu fulani that wamekuwa wakificha sana, wamekuwa wakiweka chini ya maji, ndo at least ikishakuwa ready ndo sasa waletee mafans. Na guys, niliwaambia that saa zingine pia inakuanga fiti sana kuweka vitu zingine like private kidogo, like better upike kitu chini ya maji, then after ushaipika chini ya maji ndio sasa unaileta sasa unaipea watu sasa kuleni. Hiyo something like that inakuanga amazing sana, ya. So after that there's this post, because nakumbuka vizuri ndio sasa Obinna kuja kupost hii video yenye aliweza kuweka, hii video ameweka like few hours ago. Aliweza kuiweka after ile story yenye statement yenye brother yake Leslie aliweza kupeana pale hivyo kwenye interview. Ndio sasa Obinna akaweza kupost ile video pale hivyo yake na mtoto wake Lola, akimwambia that amemiss sana Dem wa Facebook na anaweza taka sana Dem wa Facebook aweze kuenda home ili aweze kuwatembelea, because the vibe yenye alikuwa anaona kwenye Dem wa Facebook ilikuwa amazing, na anaweza taka sana kuona Dem wa Facebook akienda pale hivyo kwao, at least akae na hao. Na guys, mnakumbuka pia ile day yenye Dem wa Facebook aliweza kuenda kwa Obinna, the way watu waliweza kufurahia, na pia Lola akaweza kusema that mbona wasikae tu like Dem wa Facebook aishi tu kwao, like wakae tu huko. Guys, unajua once uko na vibe poa, hata watu huwa wanakukubali na day one, yeah? Because nakumbuka sana ile siku ya kwanza yenye Obinna aliweza kwenda na Dem wa Facebook kwake na akaweza kuintroduce Dem wa Facebook kwa watoi. Hapo ndio watoi waliweza kumkaribisha sana Dem wa Facebook na pia kupenda sana kuona Dem wa Facebook pale hivyo kwao, like the way pia walikuwa na vibe, mliona the way Dem wa Facebook and watoi walikuwa na, yani ilikuwa the first day, lakini wanacheka pamoja, wanacheza nini nini. Yeah, unajua once ushajua kukaa na watoto vizuri, hiyo spirit, like watoto pia wanaonaga spirit. Kama uko na spirit poa, kama uko na vibe poa, pia watoto watakukubali, because mtoto pia hawezi penda mtu mwenye atawapea headache, kama mtu mwenye atakuwa anawaharibia mood, yeah. So pia watoto wanaangaliaga sana, yeah, before kila kitu ifanyike. Na pia mliona the other day pale hivyo kwenye show ya Obinna, mkitaka kujua Obinna anaaminia sana huyu mtoi wake mdogo huyu Lola, na pia anampenda sana. Uliona there's a show that Obinna alikuwa na huyu ex girlfriend wa Eric Omondi. Yeah, then kuna the way Obinna alikuwa pale hivyo kwenye katikati ya show, kuna venye mtoi wa Obinna huyu Lola aliweza kumcall babake. Then from there kuna venye Obinna aliweza kumuonyesha yule ex girlfriend wa Eric Omondi, akimuuliza aje ati Lola unaona aje mambo iko. Then after that kuna venye mtoi aliweza kurespond pale hivyo na ilionyesha watu vizuri that this kid na babake kuna kabond fulani pale hivyo. Na this kid by then ni huyu mtoto ni msharp sana, because yule ni mtoto mdogo, lakini vitu huwa anabonga zinakuwa vitu zingine zenye mtoi mdogo hawezi bonga. So ni mtoto mwenye ako sharp sana na anajua more, like anajua more. Yeah, saa zingine pia tunasemanga that once your dad ama your mom alikuwa na hiyo, alikuwa msharp, lazima tu hiyo spirit, lazima tu hiyo damu lazima ikuguze. Yeah. Yeah, but so mi kenye nataka kuambia Team Obinna, Team Baby na kila mmoja mwenye anawatch hii video is that, yeah, because I have seen a lot of reaction hata kupitia the video that Obinna aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake. Nimeona a lot of people wameleta reactions zao pale hivyo na pia wamefurahia sana because at least wameona bado watoto hata after hiyo the period of time that Obinna and Baby hawajakuwa wakionekana wakiwa pamoja, pia watoto bado wanamkumbuka sana Baby, yeah, because of the vibe. Yeah, so niliona a lot of people walikuwa na positive vibe pale hivyo, na a lot of people walikuwa natamani sana like something like hiyo the Obinna and Baby waweze kurudiana pamoja. Yeah, like waweze kuonekana the way walikuwa wanaonekana pale hivyo kwenye mtandaoni wakifanya vitu pamoja, yeah? Because nakumbuka hapo nyuma after hiyo time yenye Baby and Obinna walianza kutengana tengana, hawaendi kama mashows, hawaendi pamoja, kama ni madeals, kila mtu anaenda kivyake. Niliona a lot of people waliweza kukasirika sana na pia mafans waliweza kubaki wakijiuliza a lot of questions wakitaka kujua ni issue inaweza kuwa wapi. Yeah, because kulingana venye Obinna and Baby walikuwa wana vibe na kulingana venye walikuwa wanafanya kazi pamoja, tulikuwa tunaona tu like kila kitu ilikuwa sawa. Yeah? Na hata saizi after niliona the other day venye after Obinna aliweza kumuita Baby sis na pia Baby akaweza kumuita bro, there's something that watu walikuwa wanajiuliza sana pale hivyo that hao watu hata kama ni kuitana like Obinna amemuita tu Baby hivi sis kidogo hivi, pia Baby akaweza kumuita bro, watu wakaanza kuona like hapa hivi kuna kakitu, like these two people wako pamoja like, but kuna something that wana ficha ficha hivi. Yeah, so hatujui, mambo ya mtandao ni mingi, na pia mimi nasemanga that saa zingine pia ikuangi poa kujudge ama kuongelelea sana ndani ndani kitu yenye hatujui vizuri, because wenye wanajua kila kitu ni Obinna and Baby, because hao ndio wana mitingi na hao ndio wamekuwa wakifanya kazi pamoja, so hao ndio wanajua kila kitu venye inaendelea kwenye ground. Sisi tu tunaona tu vitu zenye tunaletewa, vitu zenye tunapostiwa pengine, na hapo ndio tuna flow nayo, ya. So mambo ni mingi kwenye mtandaoni, na nitakuwa nawapea new updates, nitakuwa na washow kila kitu yenye inaendelea pale hivyo. Na guys, hope mmeona like Obinna ameweka something amazing pale hivyo kwenye page yake pale hivyo kwenye YT. Pia mnaweza ingia pale hivyo manze, mpe support, na pia muende kwenye channel ya Baby pia mpe Baby support, because these two people wanajituma sana, na once mtu anajituma pia anafaa kupata support fiti. So up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.